Lakini niseme tu Bwana Duli, si unaitwa Duli, sijui Abduli, salamu zako zimenifikia. Na Bwana Duli, nikwambie kitu kimoja, Abduli, nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine kabla hujatuma salamu, uliza CV yangu. Uliza tu, nataka utafiti kidogo, uliza tu. Kwa sababu wewe unaishi familia ya kimalkia, hujui the struggle ya watu masikini, hujui shida za Watanzania. Young boy, young boy, you better shut up na upate hekima kidogo, ukasaidie familia yako, wapate hekima kidogo. Ukinifanya nitume salamu kama nilizotuma, tusilaumiane. Salamu ulizotuma, ukitaka nitume salamu za mfanano, tusilaumiane. La mwisho, Watanzania mnaokaa karibia na maeneo kwa mama yangu, na washauri kwa usalama wenu, aidha mfunge CCTV kamera au msilale kwa kubweteka. Maeneo hayo saizi si salama, sio salama sana. Na hapo hatuhami, hapo ndo tumefika. Sasa yoyote atakayetumwa na Bwana Mafwele au yule Yesu mwenye wai ndogo aliyeitwa na mwalimu wake wa chuo kikuu anajifanya Yesu, mkitumwa na washauri mpite kwenye familia zenu kuaga na kueleza kwamba tunakwenda nyumbani kwa kina Polepole. Mungu huyu huyu aliyewaumba nyinyi na kuwapa hizo kazi, Mungu huyu huyu ambaye bado yuko macho anaona jinsi mnavyotusumbua, atakuwa shahidi.